Nyumba, shule, mashamba na mifugo vimeathirika kufuatia maporomoko ya tope kutoka katika Mlima Kawetere ambao upo katika Kata ya Itezi mkoani Mbeya kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Diwani wa Kata ya Itezi, Shambwee Shitambala, ameeleza kuwa tope zito lililokuwa likishuka kutoka mlimani ndio limesababisha athari hiyo.
Kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu, na watoto. Bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa, lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana. Nimeongea na mheshimiwa spika ambaye ni mbunge wetu, amerespondi kwa masikitiko makubwa na yuko njiani anakimbia kweli kuja, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka, wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa, ng'ombe za watu zimefukiwa, wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka, na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa, ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa. Tunaomba Mungu sana sana, na Watanzania wenzetu na watu wote duniani mtuombee yasitokee hayo. Na tushukuru na tuendelee kuomba hii mvua isije kubwa, ili landslide hii, ili tope lisiwe jepesi, angalau likwame likiwa zito hivyo hivyo. Na mimi naliona linavyotembea kama reli, likiwa taratibu, likwame hivyo hivyo, angalau liweze kutusaidia. Mungu atusaidie yasifike. Maana akiwa maji maji haya, maana yake mji wote mnaona huko bondeni huo, unaweza ukafukiwa, kitu ambacho ni hatari sana. Saa hizi sio muda wa kutoa ushauri, lakini ni vyema tujue tu kwamba huku kumeathirika kwa sababu gani. Ni vizuri tunawakaribisha watu wa ekolojia, watu wa ardhi waje waangalie kilichokisababisha hili, ili tuchukue hatua za kudhibiti mambo kama haya yasitokee tena.